Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri,
Amen.
kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Mungu yuko hapa, Roho wake yuko hapa, kama vile alivyoshuka wakati wa Pentecost.
Amen. Amen.
Kulikuwa na wakati mkutano ambaye walikuwa mataifa wanakutana kule Jerusalem. Naye Yesu alikuwa ameenda mbinguni. Akawaambia wale wanafunzi wake, msitoke Jerusalem. Jerusalem mfano wake ni kama Mombasa. Hapa ni Bethlehem. Kuna Galilaya. Yaani ni kama kusema ya kwamba Mombasa town, Kilifi na Malindi. Sasa Yesu akamwambia msitoke Jerusalem, kwa sababu Yerusalemu ni mji mkuu kwa Israeli. Ni capital city of Israel mpaka saa hii, yani mji mkubwa. Kama leo ukiulizwa mji mkuu wa Kenya inaitwaje? City ni wapi Kenya? Utasema ni Nairobi. Manake ni Nairobi. Nairobi president anakaa, ofisi zote za serikali ziko huko. Ni headquarter ya Kenya ni Nairobi. Haleluya. Sasa Israeli, Jerusalem ni headquarter ya Waisraeli ama ya Wayahudi kule Israeli. Sasa Yesu, na mimi nataka muelewe neno la Mungu. Yesu akawaambia msitoke Jerusalem. Maana mahali Yesu alihubiri Jerusalem, akaenda Galilaya. Hapa tu. Wewe usifikiri vile Biblia inasema ni mambo ya ilikuwa mbinguni, hapa tu. Akawaambia msitoke Jerusalem mpaka mtakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Alipokuwa anaongea na wao, Yesu akachukuliwa juu wakiona. Akaenda mpaka kabisa, akaenda mbinguni wakiona na macho. Akaambiwa Roho Mtakatifu atakaposhuka, ambaye ni msaidizi wenu. Akawaambia mimi naenda, kwa sababu walikutana Galilaya. Kulikuwa kuna wanawake akina Magdalena, akina Mary, walipokimbia kwenda kuangalia kaburi ya Yesu wakakuta hayuko. Ilikuwa ni wanawake, walikuwa sharp. Basi walipofika pale kuangalia, wakakuta ya kwamba ile kaburi ya Yesu haiko. Yesu haiko kwa kaburi. Malaika ikawatokea akawaambia, mbona mnatafuta yeye aliye hai? Endeni Galilaya, kama jinsi alivyosema, wataonana Galilaya. Amen. Sasa ile wamama ndio walikuwa enda mbio, akawaambia wanafunzi akina Petro na Yohana na wale wengine, tumeenda kaburini hatukumpata Yesu, na tukapata malaika anasema ya kwamba ametangulia kwenda Galilaya. Petro akasikia na wale wengine. Kwa sababu Petro alikuwa ni mtu anapenda Yesu sana, na mnajua hivyo, alikuwa anampenda kuliko kila mtu. Akasema ye, siwezi amini. Petro akakimbia mbio mpaka kaburini, akakimbia na hakuamini alipoangalia ile kaburi. Ilibidi ashike ile manguo angalie. Sasa alifikiri Yesu labda amekuwa kadogo, sasa akamepotelea kwa ile shuka. Akaamini ya kwamba yuko mbio mpaka Galilaya. Sasa Yesu walipokuwa katika wanaulizana katika nyumba, Yesu amefufuka. Yesu akatokea. Wengine anasema ya kwamba siamini. Wengine anasema kwamba ni kweli, mimi nimeenda nimeona kwa kaburini hayuko. Tumpe Yesu sadaka nzuri, Mwokozi wetu. Walipokuwa wanaongea na wamefunga milango, kwa sababu Yesu hapitangi kwa milango na dirisha, anapitanga hata kwa ukuta. Anasimama hapa. Wamefunga milango, wamefunga kila mahali kwa sababu ya hofu. Yesu akatokea katikati yao.
Walipomuona wakamtambua ni Yesu. Akasema kama muamini, angalieni mshumari. Walipomuona Yesu wote wakapiga magoti, wakaogopa, wakamshujudu Yesu. Haleluya. Sasa Yesu akaongea na wao, akaenda kidogo, akasonga kidogo karibu na mlima, akawaambia ya kwamba siwawachi nyinyi watima. Kuna msaidizi mwingine anakuja ambaye ni Roho Mtakatifu. Akasema mtoke mkianza Jerusalem, Samaria, Judea na ulimwengu mzima, mkihubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Na yeyote atakayeamini muwabatize, asiyeamini amehukumiwa. Yesu sasa alipokuwa anaongea maneno, miguu ilianza kuinuka. Wanaona miguu anaongea akienda. Wakaona Yesu mpaka akakuishia kule juu. Hao wakaona, wakaanza, hawakuhubiri tena Injili, kwa sababu waliambiwa kabla mjahubiri mngoje kwanza Roho ikuwashukie, ili awasaidie, ili awafundishe, ili awaongoze, kwa sababu mimi nimeenda na ninatuma Roho Mtakatifu. Kwa hivyo msitoke Jerusalem. Sasa hao wakaenda wakajifungia nyumba kwa ghorofa juu, wakingoja Roho Mtakatifu. Sasa kulikuwa na siku nyingine ambaye ya mataifa, mkutano ya holiday. Hii ilikuwa inaitwa Pentecostal. Sasa watu walikuja kwa mataifa yote, hata Ethiopia walikuja, wengine walitembea kutoka Ethiopia, kutoka Misri, hapa Ethiopia. Jirani yetu ni Ethiopia. Lazima ujifunze, wale wamesoma geography ama wale wanasoma sijui CBC siku hizi hawana hiyo maneno. Hapa ukipita hapa kwa Somali, hapa Mandera, pita hapa Mandera unaingia Ethiopia. Hapa walikuwa kwa hiyo mkutano hapa tu, maana wanafunzi walikuja tena mpaka akafika Ethiopia hapa. Hata Abrahamu alikuja mpaka Ethiopia, hata Yesu alikuja mpaka Ethiopia. Tunasoma maandiko hapa jirani tu. Angalau angekuja Kenya, pengine Nairobi, sijui kama ilikuwa siku hiyo, nafikiri ilikuwa ni msitu ama ilikuwa namna gani, I don't know. Lakini alikuja mpaka hapa. Haleluya. Sasa Yesu akawaambia kwamba mngoje Roho Mtakatifu mpaka iwajie nyinyi ndio mwanze kuhubiri, kwa sababu nimeenda. Haleluya. Na ndio tunataka kujifunza juu ya Roho Mtakatifu, watu kupokea Roho Mtakatifu, ama wewe kupokea Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema nitawaachia nyinyi msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambaye inapaswa kila mmoja wetu ajazwe na Roho Mtakatifu. Na lazima, it is a must. Lazima uwe na Roho Mtakatifu ndio umuone Mungu. Bila Roho Mtakatifu huwezi muona Mungu, maandiko yanasema. Mahali pengine akasema, Paulo akasema msilewe pombe lakini mlewe Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo ahadi hii akasema ni ahadi yetu pamoja na watoto wetu, kwa sababu tukiwa na Roho Mtakatifu ndio tunakuwa na mwongozo mzuri na masikio ya kusikia Mungu, na atatufundisha mambo ya Mungu, atatufundisha maandiko, atatufundisha kusikia Mungu, atatufundisha kuona Mungu kwa macho tukiwa hapa, tukiwa na Roho Mtakatifu. Na mbingu inashuka kwa sababu ya Roho Mtakatifu, na utaelewa Mungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Maana maandiko inasema asiyekuwa na Roho ya Mungu hatamuona Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ni ahadi ambayo Yesu alipoenda akatuma Roho Mtakatifu. Sasa ilipofika wakati wa mkutano, hii maneno nasema ukitaka kusoma unasoma kwa Matendo ya Mitume 1. Unasoma mstari wa chapter 1 na chapter 2. Matendo ya Mitume 1 na usome mlango wa pili na mlango ya kwanza. Sasa watu walipokuwa katika mkutano, wafalme, kila mtu, kumbe siku ya ile roho ya kukuja ilikuwa ni siku ya 10 Haleluya.
Amen.
Usikubali usingizi kushike ama mawazo unaposikia neno la Mungu tamu kama hii. Sasa walipokuwa kwa mkutano saa 3 ya asubuhi, maana maandiko ilikuwa nasema ni saa 3, saa 3 kamili, roho ikashuka kutoka mbinguni, ilikuwa kama moto, ikashukia ile watu, watu wanaona mkutano kubwa, ikaona roho ikashukia ile watu. Sasa roho iliposhuka kwa mkutano, wakaanza kunena na lugha. Waliponena na lugha tofauti, kila mtu na lugha yake. Sasa kila taifa, yaani kila lugha ya mtu alisikia. Hata wewe Mgiriama ungekuwa huko ungesikia Kigiriama, wewe Mkisii ungesikia Kikisii. Kila mtu akasikia, kila mtu akasema, ah, nao wanaomba kwa lugha yangu. Mwingine anasema nao wanaomba kwa lugha yangu. Na walikuwa wanaongea kwa Roho Mtakatifu kwa lugha ya mbinguni. Sasa roho iliposhuka saa hiyo, wakasema hii watu wamelewa, wamekunywa pombe. Sasa Petro, kwa sababu tayari ile roho ilikuwa imeingia Petro, hakuna kitu ingemzuia. Akasimama kwa mkutano akasema, angalieni saa ni saa 3. Saa hii saa 3 hakuna mlevi amelewa saa 3. Hata nyinyi mnajua hapa walevi wanaanzianga kuanzia saa 8, amekunywa mvinyo yake hapa Kilifi, sasa analewa mpaka saa 2 ya usiku, usiku amelewa. Lakini asubuhi ni ngumu upate mlevi usiku, asubuhi hapa. Sasa Petro akamwambia, saa hii ni saa 3, hatujelewa, bali tumejazwa na Roho Mtakatifu. Akaanza kuhubiri hapo, akahubiri Injili. Haleluya. Watu wakasikia Injili, akamwambia Yesu ambaye alikuwa hapa, ambaye mlimsulubisha hapa, ndio ametuma Roho Mtakatifu hii, ambaye sisi wenyewe ni washahidi kwamba mlimsulubisha akafufuka siku ya 3, na sasa ameenda mbinguni, na sasa saa hii ni Roho Mtakatifu inashuka na tunahubiri habari yake. Waliposikia mkutano, waliposikia hiyo maneno, maandiko yanasema walichomwa roho yao, wakauliza Petro, sasa tufanye nini? Tufanyaje sisi ndugu? Petro akamwambia hao watu, tubuni dhambi zenu mkapatizwe katika jina la Yesu.
Amen.
Mkutano yote wakaamini Yesu. Maandiko inasema watu 3,000 wakapelekwa saa hiyo kwa maji wakapatizwa. Maana nguvu za Mungu ziliingia ndani ya hiyo watu.
Amen.
Ungekuwa umempa Yesu sadaka mzuri sana. Wapi? Sasa wakati umeamini Yesu, Roho Mtakatifu inakuingia. Wakati umetubu dhambi, Roho Mtakatifu inachukua nafasi, inakushukia ndani yako.
Amen.
Sasa wewe Roho Mtakatifu inakaa ikikutawala. Haleluya, amen.
Amen.
Maana kama si Roho Mtakatifu iko ndani ya mtu, kuna roho ingine tofauti ya giza. Na walio katika Roho Mtakatifu wanamjua Mungu, na Mungu anafunulia, anakuwa na ufunuo wa kusikia Mungu. Kwa hivyo huwezi kusikia Mungu bila Roho Mtakatifu. Huwezi karibia Mungu bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana 14 mstari wa 16. Soma msomaji. Maana Mungu alituachia msaidizi akatuma ili kanisa isikae yatima, ili watu wasikae bila mwalimu. Na ndio ni lazima ujazwe na hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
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 Kwa sababu Roho ndio inaongoza mtu. Roho isipokuongoza lazima uende kwa dhambi. 14 mstari wa 16.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nami nitaomba Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa nanyi milele, ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen. Milele. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 25.
25, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Ehe.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Lakini huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu,
amen, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
naye Mungu ataleta katika jina la Yesu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote
na kuwakumbusha ambaye Yesu alisema.
niliyowaambia.
Ambaye Yesu alisema.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri kanisa.
Amen.
Asante msomaji, keti.
Amen.
Kwamba Baba Mungu atatuma Roho Mtakatifu ili awakumbushe yote.
Amen.
Atukumbushe maneno ya Mungu.
Amen.
Akufundishe jinsi Yesu alisema.
Amen.
Akwambie ni nini iko mbele.
Amen.
Ni nini ambaye inakuja.
Amen.
Kitu gani iko mbele.
Amen.
Unapata unabii kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Ijapokuwa ni ungumu ya roho ya watu, mioyo ya watu ni ngumu, wangeelewa mambo ya Roho Mtakatifu, watu wangekuwa mbali sana. Kwa sababu unakuwa nabii kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye iko ndani yako.
Amen.
Na utajua mambo ya kesho.
Amen.
Roho inakufunulia kesho itakuwa hivi. Mwezi ijayo itakuwa hivi. Mwaka ijayo itakuwa hivi. Kuna kitu fulani hapa. Watu wakijifunza na kupenda kuongozwa na Roho Mtakatifu, wachana na mambo mingi.
Amen.
Natakikana unyenyekee mbele za Mungu, uvunjike moyo, ndio Roho Mtakatifu ipate nafasi ndani yako.
Amen.
Na hiyo ndio kanisa. Kanisa la Mungu ni lazima mtu wa Mungu awe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na ndio unaona wengine wanaongozwa na Roho Mtakatifu wanaanza kunena na lugha ya mbinguni. Huyu ananena na lugha ya mbinguni, huyu anatafsiri. Wewe unanena, mtoto anatafsiri, kwa sababu mtoto akiwa katika roho atasikia ile lugha, anaanza kuambia watu Mungu anasema, Mungu anasema. Na yule mwingine anaongea lugha tusikii. Naye mtoto ama yule mwingine anatafsiri, anasikia sauti ya mbinguni, anaanza kuambia watu Mungu amesema, Mungu amesema. Ni kwa sababu wako katika roho.
Amen.
Hata nyimbo inatakikana wakati unaimbia Mungu, unaimba katika roho. Ukiwa katika roho unakuwa connected na Mungu. Lakini ukiimba kwa mwili bila roho ni bure. Hivyo lazima mtu yeyote ujazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana hiyo ndio inakupatia uzima wa milele.
Amen.
Na hiyo ndio inatoa magonjwa yote. Na inatoa shida yote. Na inakuchunga. Ile wafundishe mjue yote. Na niliyasema na kuwafundisha na kuwaonyesha mambo ya mbinguni ni Roho Mtakatifu. Ni mtu kukubali kuishi kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukubali Roho atawale ndani yako. Roho Mtakatifu ikitawala ndani yako, wewe ni wa Mungu, kwa sababu unawasiliana na Mungu direct. Kuna Mungu Baba ambaye ni Mungu ambaye ako juu ya yote. Hata Yesu amesema hapa, tukiendelea kwa hiyo 25, ameongea. Amesema Baba ni mkuu kuliko mimi. Mungu ni mkubwa kuliko Yesu, ndio alituma Yesu.
Amen.
Na ndio anaita Yesu mwanangu. Sasa kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwana wa Mungu. Mungu anamuita mwanangu. Na kuna Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, ambaye ni moto. Sasa mnasikianga Mungu ni moto ulao, ndio hiyo, ndio Roho Mtakatifu.
Amen.
Manake ndio moto sasa, hiyo ndio nguvu za Mungu. That's the power of God. Ni Roho ambaye ni moto na ni nguvu za Mungu.
Amen.
So kanisa wakiwa katika Roho Mtakatifu, Mungu shuka pale na Mungu aonekana katika wingu yake hapo.
Amen. Amen.
Na Mungu ataonekana akifanya kazi katikati ya watu, kwa sababu watu wamekubali Roho Mtakatifu.
Amen.
Na watu nyinyi mkielewa mambo ya Roho Mtakatifu, Mungu atashuka kwa hii nyumba.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kuona Mungu wakati umetubu dhambi, umekuwa sawa, unaitisha Roho Mtakatifu inashuka, na ikishuka ndio Mungu huyo.
Amen.
Ndio nguvu za Mungu zinaanza kuongea ndani ya watu.
Amen.
Inaanza kutabiri, inaanza kuongea, inaanza kuonya watu. Ni watu kupokea Roho Mtakatifu. Maana waliwaambia msitoke Jerusalem mpaka Roho itakapoingia. Haleluya.
Amen.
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 Na ndio unaona saa hii wanajaribu kupiga Jerusalem, haipigiki. Wamerusha missile. Walijaribu kurusha missile mingi sana. Unajua Jerusalem huko ndio tunaongea habari yake. Na Jerusalem ukisoma katika Galatia ndio town, ni mfano wa Jerusalem ile nyingine. Kuna Jerusalem hii ambayo iko hapa, ambayo Wapalestina wanapigana na Waisraeli hapo Jerusalem. Na kuna Jerusalem nyingine iko mbinguni, ambayo ni wakati Yesu atakapokuja, ile Jerusalem mpya ile ya mbinguni itakuja, itashuka ile. So hii Jerusalem ni mfano ya ile nyingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati wanajaribu kupiga Jerusalem, haipigiki, ni neno la Mungu. Huko ni mji mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukikubali neno la Mungu kwamba Yesu alisema msitoke Jerusalem. Kwa nini Yesu akasema msitoke Jerusalem? Akawaonya mpaka mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu hawangeweza na mwili. Haleluya.
Amen.
Hawangeweza na mwili, kwa sababu hata Yesu alipokamatwa, Petro akatoa kisu akakata mtu masikio. Yesu akamwambia hapana, hii vita sio ya hii. Akamwambia hiyo kisu rudisha mahali umetoa, kwa sababu alikuwa kwa mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa kwa mwili. Akatoa kisu. Yesu akamwambia hapana, hii vita sio hii, rudisha. Nina majeshi mbinguni, ningetaka wangeingia hapa. Yesu akachukua ile sikio ya mtu akaiweka kwa mali ilikuwa, ikapona, ni kama haikukatwa tena. Na askari na wote wakuu wa makuhani waliona Yesu akaponya mtu wakati anashikwa kwenda kuteswa. Tumpe Yesu sadaka nzuri hapo. Akaponya mtu wakati yeye anaenda kwa mateso. Akachukua sikio ambaye Petro alikata akarudisha mali ilikuwa. Na mtu akasikia masikio iko sawa, akakaa ni kama hajakatwa na anaenda kuteswa. Ndio mjue Mwokozi wetu yeye ni mponyaji. Hata wakati wa shida, hata wakati kulikuwa na shida, alianza kuponya. Miujiza ilianza kumfuata yeye. Kwa hivyo tukipokea Roho Mtakatifu, tukiwa na Roho Mtakatifu tuko na Mungu. Tukiwa na Roho Mtakatifu tuko na Yesu.
Amen.
Na tutasikia sauti ya Yesu akiongea.
Amen.
Lakini tukikosa Roho Mtakatifu hatutasikia sauti ya Yesu. Hatutasikia sauti ya Mungu, kwa sababu tutaenda kwa mwili. Mpaka ili ukaupokee ile kipawa. Naye vipawa zitachipuka ndani yako. Akawaambia nitatuma, Baba atatuma, na hii ni ahadi yenu, atatuma msaidizi, atawakumbusha yote ambaye yalisemekana na Yesu. Utakumbuka Yesu, utasikia kukaa kwa utakatifu, utasikia neno la Mungu, utasikia umefunjika mbele za Mungu ukiwa na Roho Mtakatifu. Maana ndio mwalimu, maana ni yeye ambaye ndiye atakuelekeza kwa ufalme wa Mungu. Lakini ukiwa kwa mwili utatenda ya mwili. Ukiwa kwa Roho utatenda mambo ya Roho. Ukiongozwa na Roho utatenda yaliyo mema. Matunda ya Roho inaonekana.
Amen.
Matunda ya mwili inaonekana. Matunda ya mwili ni matusi, mambo mabaya.
Lakini matunda ya Roho Mtakatifu inaonekana ni furaha, upendo na kupenda Mungu na kuhubiri Injili na kushukuru Mungu. Hiyo ndio matunda ya Roho. Nikasema yote yanapingana. Mwili inataka utende yake, naye roho inataka utende yake. Haleluya. Amen. Kwa sababu tusipokuwa katika roho hatumjui Mungu. Kwa hivyo inapaswa ya kwamba tumjue Mungu kwa sababu tumejazwa na Roho Mtakatifu. Hata ukiimba katika mwili unasikia kwamba hakuna utukufu. Unaimba tu lakini unasikia unachoka. Lakini ukiimba katika roho unasikia kwamba huwezi choka, maana roho ndio inatawala mwili saa hiyo. Roho wa Mungu iko ndani yako. Roho ikikuingia, hata kuimba kwako watu watashangaa. Hata sauti yenyewe itabadilika. Amen. Hata kuhubiri kwako watu watajua hii mtu ana roho wa Mungu. Hata ushuhuda atasikia huyo, watu wanasikia anabarikiwa. Inachoma mioyo za watu. Amen. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Simame kwa jina la Yesu. Waimbaji, nataka tusifu, tuende mbele ya Mungu, tuabudu, tuende mbele ya Mungu katika roho. Na hii ni mafundisho mzuri kwa mtu wa Mungu. Hii area hata usikie hii mpaka asubuhi. Kwa wale walio tayari kwa sababu ya ufalme wa Mungu, wanasikia hii ni mambo matamu sana.
Amen.
Lakini ukiwa kwa mwili unaona unachoka, usikii. Nataka uombe Roho Mtakatifu ishuke ndani yako kwa jina la Yesu. Tuabudu katika roho. Waimbaji muimbe katika roho.
Unaweza, tunakuinua, unaweza, tunakuabudu. Hakuna kama wewe
Sikia kunyenyekea mbele za Mungu.
Hakuna kama wewe sifa.
Sikia kuvunjika mbele ya Mungu. Hata watoto, mwache mchezo watoto, msikie kunyenyekea mbele za Mungu kila mmoja. Kila mmoja usikie kunyenyekea, kuvunjika mbele za Mungu, maana tuko mbele ya Mungu. Sikia roho yako inavunjika mbele yake Mungu. Nataka uende mbele ya Mungu kusikia kwa kunyenyekevu mkubwa, kwa roho yako kuvunjika mbele za Mungu na kwa kuogopa Mungu sana. Ukisikia kupiga magoti, unaweza piga magoti ukiomba Mungu ya kwamba nikumbuke na ahadi yako ya Roho Mtakatifu. Mwambie hata mimi nataka nijazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, nitembee katika Roho. Maana ni ahadi Baba uliitoa. Mwambie Mungu usinipite kwa hiyo. Usinipite. Unapobariki watu wengine unibariki. Mwambie jinsi uliowabariki kanisa la kwanza kina Petro, uliwamwagia Roho Mtakatifu, na mimi siku ya leo Mungu nimwagie Roho Mtakatifu, nijaze na hiyo nguvu. Ninataka kusikia Roho Mtakatifu ndani yako, niishi katika Roho Mtakatifu. Sikia kunyenyekea mbele ya Mungu, sikia kuvunjika mbele ya Mungu, na usikie kuogopa sana. Sikia kuogopa Mungu sana na kutetemeka mbele ya Mungu. Cheo yako, ondoa cheo, ondoa vile unajulikana.
Ondoa cheo yako, ondoa jina yako, ondoa yote. Sikia kuvunjika mbele ya Mungu. Sikia kunyenyekea na kuvunjika mbele yake na kutetemeka mbele ya Mungu. Maana Mungu anawaangalia na kuwaokoa walio katika roho wake na kusikia maombi ya watakatifu wake ambayo wamejazwa na roho wa Mungu. Sikia roho yako kuogopa sana. Maana Mungu ni Mungu ambaye ni moto, ambaye ni moto ulao. Roho wako ikiogopa na kutetemeka, ndipo utaona Mungu. Lakini ukijiona ya kwamba wewe ni mtu fulani na heshima zako, umechukua heshima zako mbele ya Mungu, Mungu atakubariki. Heshima zako achana naye, maana mwenye heshima ni Mungu. Mwenye heshima ni Yesu. Mpe heshima Yesu, mpe heshima Mungu. Shusha cheo yako, jishushe mbele yake, ukashuke ili yeye ainuliwe. Shuka ndio Yesu ainuliwe. Shuka na Mungu apewe utukufu. Lazima ushuke ndio yeye apewe utukufu. Usiinue roho yako, usijiinue, usiwe na kiburi ndani yako mbele yake, bali tetemeka na kuogopa, ndipo utajua Mungu anaishi milele, na utajua Mungu yuko hapa, na Mungu ataanza kukuhudumia wakati utasikia ya kwamba unatetemeka mbele yake na kuogopa sana mbele ya Mungu, kwa sababu ni Mungu. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Yeye ni Mungu ambaye ulao ni moto. Sasa binadamu watakapojiinua, basi Mungu anaondoka pale, kwa sababu Mungu yuko kwa watu ambaye roho yao imevunjika na kulia, roho iliaye hapa Baba, roho ambaye inatetemeka mbele zake na kuogopa Mungu sana. Sikia uwepo wa Mungu. Nataka usikie uwepo wa Mungu ikiwa ndani yako, maana roho wa Mungu iko hapa. Mtu aanze kutembea, wacha utembezi wa Roho Mtakatifu ingie kwa watu. Tamani sana hiyo. Kasema tamani sana hiyo maziwa. Tamani sana Roho Mtakatifu ndio uweze kuona Mungu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Anza kunena na Mungu sasa. Chukua nafasi hii, anza kutamka sasa. Sikia kwamba roho inaingia ndani yako, maana kuna utembezi wa roho. Na anza kuongea na Mungu sasa.
Anza kunena kwa sasa. Anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Mtu atamke. Tamka jambo. Tamka jambo. Tamka. Inashuka Roho Mtakatifu right now in the mighty name of Jesus. Na watu wanajazwa na Roho kwa saa hii, watu ambaye wamekuwa wakinyenyekea, wamevunjika mbele yake. Anza kuongea sasa, inashuka ndani ya mtu sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Mtu atembee ndani ya Roho Mtakatifu sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu right now in the mighty name of Jesus. Mtu atamke sasa. Mtu aanze kuomba sasa. Bado sijasikia watu wakiomba. Sijasikia watu wanatafuta Mungu kwa saa hii. Wakati hiyo vyombo inakupeleka mbele za Mungu. Keyboard inakupeleka mbele za Mungu. Sijasikia watu wanatafuta Mungu. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Waliovunjika mbele za Mungu.
Bwana
Pokea sasa. Walio tayari pokea. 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 Shuka. Shuka inashuka. Shuka inashuka sasa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Walio tayari pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Inashuka. Inashuka. Naiona. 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 Shuka. Shuka. Inashuka kwa jina la Yesu. Shuka. Inashuka. Receive. Receive now. Pokea sasa, inashuka. Roho inashuka. Pokea sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inaanza kuhudumia watu kwa jina la Yesu. Inahudumia watu kwa jina la Yesu. Right now. Right now. Right now. Right now. Inahudumia kwa jina la Yesu. Nashukia watu. Nashukia watu. Roho inashuka. Inashuka kwa jina la Yesu. Nashuka ndani ya watu katika jina la Yesu.